Shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma. Tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba. Mola muhurumie mahaba, Mola msaidie, muepushe na adhabu, muepushe na adhabu. Mambo mengi yashatokea, changamoto nyingi kashapitia.
Hapa hakuna cha samani wala nini. Unasikia wewe dogo? Hapa hakuna njia. Rudi huko ulikotoka.
Karibu.
Habari za kazi Dr. Dori?
Ni nzuri. Vipi Yothi?
Salama, tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea.
Mbona uko hapa? Unaumwa?
Hapana. Nimekuja kumletea ripoti mganga mkuu, lakini ofisi yake imefungwa.
Kaka. We kaka. Kaka. Shikamoo.
Marahaba. Vipi, mbona huna barakoa?
Samahani.
Hapa hospitali hamjui kama corona ipo? Hujui kama corona ipo? Haya, una shida gani?
Namuulizia kuna dokta fulani hivi mnene mnene anaitwa Dokta Kweli.
Ulikuwa una shida naye gani?
Alinipima alafu nikakimbia majibu.
Unajua wewe bado mtoto mdogo sana.
Una familia, una mtoto, yani bado mdogo sana. Pressure ya nini sasa? Hauna majukumu yoyote hapo ulipo. Yaani kama gari bado jipya kabisa, liko sealed na manailoni yake, hata manailoni hajaondolewa. Kinachokuogopesha nini kuchukua hayo majibu?
Nilipata tu na pressure ndio maana nikakimbia.
Unajua nyinyi watoto wa siku hizi tofauti na sisi tulivyokuwa na makamo yenu. Watoto wa siku hizi nyinyi kizazi kipya na mambo yenu mapya na vitu vya ajabu ajabu. Wazazi na walezi wana tabu sana sasa hivi. Yaani ni mtihani mzito. Na yote hii kwa sababu ya kusahau mila zetu, desturi zetu na utamaduni, pamoja na kutokuwa na hofu ya Mungu. Inasikitisha sana. Tumuombe Mungu. Mungu kiokoe kizazi chetu hichi.
Oh, ni kweli. Mganga mkuu ameenda likizo.
Na supervisor wetu naye sijamuona Sister Betty. Nimeenda kwenye jengo la RCH lakini hakuna mtu.
Betty ameenda maternity. Kama kuhusu ripoti, unaweza kumkabidhi mbadala.
Ndio.
Nenda kule OPD, utamkuta Sister Sango. Mkabidhi hiyo ripoti.
Sawa. Asante Dr. Doli.
Sasa mimi sijui nini ulichokipima, hainihusu. Swala kumuulizia Dr. Kweli, nenda jengo lile pale. Sawa eh?
Haya, asante.
Naenda ukamuulizia Dr. Kweli kwa sababu mimi sihusiki na madaktari.
Awe mwenzetu kumefuata nini?
Mama, baba aliniagiza nije kuchukua kodi hapa.
Uje kuchukua kodi?
Ndio.
Hivi wewe na babako mna akili kweli? Tangu lini akakutuma kuja kuchukua kodi?
Yeye ndo kaniambia nenda kwa mama Mahaba akachukue kodi.
Na mama Mahaba yupo?
Ndo nimefika hapa nakuta kufuli ili sijui hawapo, sijui vipi sasa.
Yaani hawa ni wasumbufu na wadai 150,000 hata kunipa hela yangu. Na safari hii vitu vyetu tunatoa nje na tunaenda kwa mjumbe.
Sasa mama, ukitaka kutoa hivi vitu nadhani hivi vitu inakuwaje hapa?
Watajua wenyewe na vitu vyao. Washenzi wakubwa.
Dada, habari yako?
Salama, mambo.
Naomba hiyo t-shirt hiyo. Hiyo rangi kama blue fulani na nyeupe na hii. Juma itakuwa shilingi ngapi?
Hizi nitakufanyia 45,000.
Naomba basi. Asante. Nashukuru. Asante.
Afadhali nilivyokuona. Nataka kodi yangu. Wewe na mama yako na mdogo wako mna kazi ya kukimbia kimbia, hamtaki kulipa kodi, si ndio?
Lakini mama, ungenisikiliza kwanza, kuna matatizo yamenifika.
Matatizo? Matatizo gani? Matatizo gani?
Mama yetu amefariki.
Hasa kwani mama yako akifariki mimi nanihusu?
Halafu dada yangu, ile nyumba imejengwa na pesa. Nyie mnakaa kaa bure tu, mnaona raha tu kukaa kaa bure. Eh?
Alafu mnafunga kabisa mnakimbia. Mnazurura zurura tu mnatukimbia tu.
Sasa hawa taarifa yako wewe. Tunaenda wote kwa mjumbe, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa mjumbe aje avunje mlango vitu vitolewe. Sitaki mjadala.
Twende kwa mjumbe.
Twende, twende, twende.
Mama, nimetoka huko kwako, nimeambiwa haupo, nimekuja kuulizia mboga mboga.
Mwanangu leo Mungu kaniona. Maana habari ya kuzunguka na beseni kote mpaka saa 9 saa 10 leo mapema Mungu kaniona na mimi nije kufanya shughuli zangu. Nimemaliza mapema mwanangu.
Sasa mama, mimi jamani, unajua kabisa nikitoka huko mboga mboga kwako. Sasa mimi leo jamani unanifanyaje? Na mwenyewe unajua kabisa nikitoka huko kwako. Hivi mama, unajua kweli umuhimu wa mboga mboga? Mboga mboga zinaongeza kinga ya mwili, damu, vitamin.
Unayoyasema ni ya kweli kabisa. Yaani uko vizuri kabisa.
Habari za kazi?
Kama bosi, vipi?
Safi, unaendeleaje?
Nzuri, karibu bosi.
Asante. Nini kimepungua?
Hapa bosi, vitu vilivyotupungukia ni sando hizi za kiume zinatoka sana.
Sawa sawa. Na hakuna simu yoyote uliyopokea kuhusiana na mzigo?
Hapana, sijapokea simu yoyote.
Nipatie daftari la mahesabu.
Hili hapa bosi.
Asante sana. Sawa. Nipatie pesa za mauzo ya wiki nzima.
Bosi, samahani. Hela sioni pale nilipokuwa nimeweka.
Happy.
Ndio bosi.
Hauna matatizo yoyote?
Hapana bosi.
Happy.
Ndio bosi.
Humu ndani uko peke yako. Sasa pesa zinapotea poteaje?
Yaani bosi, mimi mwenyewe nashangaa. Nina uhakika hela nilikuwa nimeiweka hapa yote.
Sikiza Happy, nikuambie kitu kimoja. Unaelewa?
Ndio, nakusikiliza bosi.
Mimi sio boya kama unavyofikiria. Alafu mimi sio mtu mzuri.
Lakini bosi, nakumbuka kuna mteja alikuja hapa nikamuuzia, nikamrudishia chenchi, hela ilikuwepo yote. Sasa nashangaa sasa hivi bosi unaniambia hela sioni bosi.
Mboga za majani zinatia vitamini mwilini, zina sifa nzuri mwilini. Sisi maskini ndo tunaong'ang'ania mboga za majani. Wote wanasema ai, wale maskini ndo maana leo tembele, mchana kisamvu, majani ya kunde. Hawajui kama ndo kwenye mwili kuna vitamini kwenye mboga za majani. Wenzetu matajiri wanang'ang'ania kula minyama na mikuku yenye midawa inakuwa na midawa. Lakini sisi tupo tukipata kipapatilo sana sana, sio tumekula nyama, miguu ya kuku, vichwa. Usijali mwanangu, kesho basi nitakuwekea.
Unanijua kabisa mafungu haya matano.
Haya.
Angalia bosi. Angalia bosi.
Naomba cash 600,000 cash.
Amna bosi, bosi sioni bosi, angalia.
Hebu nipatie pesa hepi?
Bosi, niamini bosi, hela niliweka hapa sijui imeenda wapi bosi.
Nipatie pesa. Nipatie pesa. Nipatie pesa yangu.
Bosi, bosi na hela niliweka hapa bosi.
Sasa pesa imekwenda wapi?
Sijui bosi.
Pesa imekwenda wapi?
Sijui bosi. Bosi niamini, hela niliweka hapa ilikuwepo na chenchi nimerudisha mwenyewe, hela yote ilikuwepo hapa. Sielewi bosi.
Cheki mke wangu, tunarudi nyumbani, lakini naomba leo tulale pamoja. Tabia kulala sebuleni mimi sipendi.
Hivi Mo, kuna faida gani ya mimi na wewe kulala sehemu moja? Eh? Ikiwemo vitendo wewe ni zero.
Teko. Huko sasa ni kunikosea heshima wewe. Huko ni kunikosea heshima. Kama ukijua mimi ni mwanaume. Alafu hii hali niliyokuwa nayo mimi itakuisha tu. Kwani shida ipo? Itakuwa sawa.
Mimi ni mwanamke mzuri, ni mrembo, nina hadhi. Nahitaji mwanaume ambaye anaweza kukidhi haja zangu. Sasa bla bla zako kila siku unajua. Hey.
Teku unasema
Umenisikia?
maneno gani unayazungumza lakini wewe? Teku, unajua umeumiza sana moyo wangu ule. Please nakuomba. Nistiri. Naomba nifichie hii aibu tu. Wewe mke wangu nakupenda sana. Lakini maneno unazungumza ni mazito. Na hii hali niliyokuwa nayo mimi sio kama nimeridhia.
Sikiza nikwambie kitu moja. Kama umeshindwa kuendesha gari, naomba ushuke kwenye gari langu, nitaendesha peke yangu.
Jamani, tuachane na yote. Hivi swala la mikopo inakuwaje? Hivi mnajua yani nilikuwa nimeshaanza ujenzi. Yaani mnaumiza kichwa. Tuambie shoga yangu.
Ushaanza na mikopo.
Nyumba haijafika popote.
Nakujua. Mmesha saini?
Kila kitu kiko tayari. Jamani, tuongelee mikopo, watu wengine nyumba hajaisha.
Naongelea mikopo gani? Hii karatasi nini?
Meza yako hata sijui makaratasi ya nini.
Sikiliza niwaambie kitu guys. Hebu tuachane na swala la mikopo. Nina shida yangu. Sijui mnaweza mkanisaidia.
Teku, mwasibu mzima kama wewe unachezea pesa, matatizo yanatoka wapi?
Hata mimi nashangaa. Kila siku unacheza na pesa shoga yangu. Haya, wewe una shida na sisi tusemeje?
Sikiza niwaambie kitu. Tatizo langu mimi sio pesa. Tatizo langu ni mimi na mume wangu.
Tatizo mahaba.
Vivi? Vipi mwanangu? Sikutua. Jamani, yani sisi malofa hapa sasa kile kiela nilichokipata leo yani kile 9,000 mpaka peke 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 mpaka. Haki ya Mungu. Homa hiyo mwanangu eh?
Mama, mimi hata siumwi.
Yaani uumwe wakati unatapika? Wewe unaniona mimi sina akili eh? Yaani ili mradi tusiende hospitali. Unaenda hospitali unaenda.
Yaani napata tabu sana. Sana. Serious guys, nisaidie. Kweli.
Na mume wako?
Yeah, serious.
Nini shida?
Mume wangu mimi anashindwa kunipa haki yangu ya ndoa. Yaani napata tabu sana. Sana. Nateseka.
Ni anakusaliti au ni kazi zimembana?
Si bora ingekuwa busy wa kazi sasa. Yaani hawezi kabisa. Yaani hawezi kabisa.
Yaani mbombo zote hizo za kuishi Ulaya. Ina maana jogoo hapandi mtungi?
Unajua mimi na Mo tulijuana tu kwenye mitandao ya kijamii. Then alipokuja Tanzania akafuata process zote za ndoa. Then tukafunga ndoa. Lakini before mimi na yeye tulikuwa tujajuana kimwili bado.
Shoga yangu, hilo tatizo lako ni zito. Yaani sisi hatuwezi kushauri chochote. Hilo tatizo liko kifamilia zaidi.
Dada ushauri kashauri nikae kifamilia. Serious, nikitaka familia si ningekuja kuambia jamani.
No, hatukatai kushauri, lakini hatujui wewe na mumeo mnapendana kiasi gani.
Tatizo mahaba.
Mama, itakuwa tu ni mchafuko wa tumbo.
Uwe mchafuko wa tumbo, iwe mchafuko wa ubongo, lakini hospitali utaenda. Sawa? Tutajua hapo hapo. Mchafuko wa tumbo unaujua umejipima mwenyewe.
Shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma. Tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo.